Unaambiwa The Squid Game Season 3 imeweza kupata rekodi mpya ambayo hii rekodi imeweza kutangazwa rasmi kabisa na Netflix baada ya kuweza kupata viewers milioni 60 ndani ya siku 3 tu. The Squid Game imekuwa ni series ya kwanza katika historia ya Netflix kuweza kushika namba 1 kila pande za dunia. So Squid Game imeweza kuwa ni moja kati ya series ambayo imeweza kupata watazamaji wengi na kuweza kupendwa zaidi. Na sasa hivi sasa The Squid Game inaweza kuwa ni moja kati ya series ambayo itaweza kupata watazamaji bilioni 1 katika siku za hivi karibuni. Wao Netflix wameweza kutoa mitazamo yao. Lakini mbali na hapo pia The Squid Game, nataka tu nikurudishe nyuma, ishawahi kufanya makubwa zaidi tangu kuachiliwa kwake ambapo ilikuwa ni tarehe 17 mwezi Septemba mwaka 2021. Season 1 ndani ya siku 17 tu iliweza kupata watazamaji wapatao milioni 111 ambao walikuwa tayari washatazama. Baada ya siku 28 filamu hii ilikuwa imeshatazamwa tayari na nyumba zipatazo milioni 142 kote duniani. Lakini pia iliweza kuweka rekodi zaidi katika historia ya Netflix na zaidi ya masaa yapatayo bilioni 2.2 za uchezaji wa movie hii hapa iliweza kufanya rekodi hii hapa kuweza kuwekwa mpya baada ya movie hii ya The Squid Game kuweza kuachiliwa na kuwa na mauzo mazuri kabisa katika platform hii ya kusambaza lakini pia kuuza movie tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikifanya vizuri. Sasa katika msimu wa pili ambao ulikuwa ni season namba 2 ya The Squid Game tangu kuweza kuachiliwa kwake ambapo ilikuwa ni tarehe 26 Disemba mwaka 2024, ndani ya siku 3 msimu huu uliweza kupata watazamaji wapatao milioni 68, na baada ya mwezi mmoja movie hii iliweza kushuhudiwa na watazamaji wapatao milioni 192.6, jumla ya saa bilioni 1.38 ambazo ziliweza kutumika katika kutazama ndani ya mwezi mmoja tu. Na wao Netflix waliweza kutoa kwamba ni moja kati ya movie ambayo imeweza kutazamwa zaidi ikiwa na watazamaji ambao wameweza kutazama kwa takriban masaa bilioni 1.38 mbali, yani kwamba watu ambao wamekuwa wakitazama mara kwa mara yale masaa yamekuwa yakijumuishwa. Mbali na hapo pia katika msimu huu hapa ambao umekuwa ni msimu wa tatu wa The Squid Game tangu kuachiliwa kwake ambapo ilikuwa ni tarehe 27 mwezi Juni mwaka 2025, imeendelea kufanya vizuri kabisa, na kama nilivyokuambia kwamba ndani ya siku 3 za mwanzo tayari watu wameshaangalia wapatao milioni 60.1, huku ikiwa na zaidi ya masaa ambayo yametazamwa masaa milioni 368.4, ambayo masaa haya tayari watu washatazama movie hii hapa ambayo inafahamika kwa jina la The Squid Game Season 3. Ni upi mtazamo wako kwa mdau wa burudani kutoka kipande chochote? Dropisha comment yako kwenye anja comment hapo, usiache kusubscribe kwa taarifa kadha kadha. Cha cha.